Golden Voice TZ. Refu kinoma jina lako, lakini tu ukiandika Golden Voice, namjua kuna mzungu mmoja, huyo mama anaimba sana, ana sauti hiyo, anaitwa hivyo hivyo.
Sana sana. Yeah. Eh. Eh.
Alafu kuna page moja, the same page na post watu wanaoimba sana, yaani ziko nyingi sana hizo Golden Voice, lakini still pia na wewe ukajiingiza huko kwa uone pia kama italeta utap.
Eh.
Pia kuna Golden kama wawili pia kwenye muziki huu, muziki wa Bongo Flava, nadhani unawajua au ushakutana nao.
Yeah. Nilikutana naye namjua, ambaye nimemsikia sana ni Golden Boy, lakini mimi ni Golden Voice. Ila kuzungumzia kwamba page ziko nyingi sana za Golden Voice, umeona? Wengine wanaimba mainjili manini, lakini mimi ni Golden Voice TZ. Umeona? Yani ni gold ya Kitanzania, umeona? Na hiyo alinipasui kichwa sana kwa sababu naamini kwenye uwezo wangu watu pia watazoea kwamba kuna Golden Voice, swala la muda tu.
Ni swala la muda.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Ukaribu wako na Nay wa Mitego ukoje? Nimeona mwaka jana 2024 ulipost picha pia ukiwa naye na ukaandika "with my brother", niko na kaka yangu. Na yeye pia anatokea Mbeya, eh?
Yeah, anatokea Mbeya, lakini ukaribu wetu ni mziki uliotukutanisha. Umeona, kwa sababu before nilikuwa ni brother ambaye namjua, ni shabiki yake, ni shabiki tu kwamba nashabikia mziki anaofanya brother.
Kazi zake.
Lakini nilipokuja kukutana naye nilikutanishwa kwa sababu ya talent, umeona. Nilichukuliwa nilipotoka nikapelekwa pale kwa lengo la yeye kunisikiliza, umeona, atoe comment yake, umeona. Kuna mtu ambaye aliamua kunisupport, lakini akasema sikio langu peke yake halitoshi, lazima nikutane na mtu wa music ambaye yupo kwenye industry kwa muda mrefu aniambie kwamba huyu ni anaweza kuwa, yani anaweza kuwa mtu kweli au vipi. Kwa hiyo ndo nikakutana naye kwa mara ya kwanza. Hiyo bahati nzuri alivyonisikiliza, alivyosikiliza ninachokifanya, akanitoa makosa mengi, umeona. Na pale ndo nadhani ukaribu ulizidi zaidi mara baada ya kunikosoa. Sasa nikajijua natakiwa nifanye nini, umeona. Kwa hiyo kila trip aliyokuwa anakuja mimi nikawa nakutana naye, umeona. Nakutana naye, namsikilizisha nilicho nacho, ananipa komenti zake, na hiko ndo kilichofanya niwe bora zaidi mpaka hapa nilipo.
Okay.
Ya
Nice. Na mna kazi tayari mshafanya?
kazi hapana, sijafanya naye sababu yeye aliniambia kwamba nikifanya kazi naye mapema sasa hizi nitakudekeza, yani itakuwa sio kitu kizuri.
Sasa pia umekuja na Frank pia ni meneja wake na wewe pia nadhani meneja wako.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo sasa ni mko wote chini ya meneja mmoja, inamaanisha au uko kwenye Free Nation bado?
Hapana, sijasaini lebo yoyote, hapana.
Oh yes.
Niko na brother Frankie, lakini pia yupo mwingine ambaye pia amenikutanisha na Frankie. Umeona, ya wote kwa pamoja wananisupport.
Okay.
Yeah.
Okay, design kama wasanii wa Singeli sasa hivi wanakuja moto na magoma ya Singeli yana bang sana. Ndio sababu kubwa ya kuingia kuimba Singeli ama tu unaona kabisa una talent ya kufanya huo muziki?
Ni kwa sababu nimeona nina talent, kwa sababu mimi nimeanza yani hizi nyimbo za Singeli nilikuwa naandika na kaa nazo nyingi, sikuwa na ile confidence ya kufanya kwa sababu yani sikuwa najiamini kufanya hivyo, umeona.
Okay.
Lakini kwa ili wimbi la sasa hivi lilokuja la watu kufanya sana, hakuna kilichochangia kwamba mimi ndo nifanye, hapana. Nilikuwa nimeshafanya before, sema nilikuwa sijaanza kurelease, umeona. Alafu kitu kingine kwamba nakumbuka Brother Nay kuna siku aliniambia kwamba kuna nyimbo nilimpelekea, nakumbuka akasikiza akasema, wewe kuna mziki unaimbaga ule, yani kama unataka kuwa na singeli, kama unataka kuwa na bongo flava unabaki katikati, mimi ndo nataka ufanye hivyo, umeona. Kwa hiyo ile ikawa imeniongezea kichwa kwamba yes, inabidi nifanye kitu hiki hapa. Na ndio hivyo unavyoona kama hiyo mimi wewe ukisikiliza, yani ni nyimbo ambayo ukisikiliza uliona, yeah,
Kali nadhani video niliipata na iko Ujanjani na Beng. Video fulani vile si Mbeya ile.
ni nyumbani kule Mbeya.
Sasa umeona kama nimeiona hiyo video.
Yeah.
Noma na
Noma sana.
sasa unaona tu hapa sio Dar es Salaam, hapa sio Mwanza napopajua.
Noma sana.
Hii udongo wa namna hii itakuwa kule Mbeya, au sio bana, eh? Safi mwanangu, una uwezo mkubwa sana. Wenye mziki wao wanasemaje?
Asante sana.
Feedback, the comment.
Asante sana.
Najua lazima wamesikiliza na nini.
Feedback wananipongeza kwa kweli.
Okay.
Mwisho leo nilikuwa na Stizo leo. Umeona, akanisikiza akasema, mwanangu wewe unafanya sana. Sema kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vya sisi watu wa Singeli inabidi tukuongezee hivyo.
Ukiongeza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho
Okay. So unabaki humo humo ama tutegemee kuswitch switch tu kama kinyonga?
kuswitch kupo kwa sababu uwezo nao na nyimbo ninazo nyingi. Mimi na nyimbo nyingi sana brother. Na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nyimbo zitaendelea kutoka, ikitukiwa wakati wa Singeli natoa Singeli, ikiwa Bongo Flava natoa Bongo Flava.
To Bongo Flava.
Umeona, lakini kwa sasa tuzingatie mimi huyo, twende nayo. Yeah.
Kuna msanii mkubwa wote uliwahi kumDM ukataka kufanya naye kazi akakuzingua, aidha kukatisha tamaa ama kukupotezea?
Hapana. Hapana kwa kweli.
Hujakutana naye?
Mimi sio mtu wa ku DM sana.
Umeona, sababu tokea nimeambiwa kwamba wewe ukizoea kufanya collab, yani inabidi watu wakujue kwanza, simama kwanza kama Golden. Umeona, watu wakujue kupitia iko ulicho nacho. Then collab zitakuja.
Yes.
Nakumbuka kuna siku nilimwambia Nay, bro, si unifanyie mpango wa collab? Akaniambia mimi tulikuwa maeneo ya kati hapa, akaniambia nilikuwa huku Dar es Salaam nilikuja. Umeona, akaniambia kwamba yani na uwezo wa kukuitia mtu wote sasa hivi, hata Dulla Makabila ukitaka naweza nikampigia simu moja akaja, lakini sitaki ufanye hivyo. Yani wewe imba, wewe imba, imba mwenyewe, simama kwanza.
Tusikudekeze. Aya.
Ukisimama collab zitakuja, kwa sababu watu pia wanaona unachokifanya. Unatakiwa usimame kwanza mwenyewe, ujizilishe kwamba ujitambulishe, then usionekane unabebwa.
Okay.
Unajua yeah.
Sawa. Hakuna noma, sisi tumekupokea mikono miwili, Ujanjani pia imekupokea kwa mikono miwili. Mpigieni makofi kama mmempokea mwanetu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Support umeipata na unapatikana hivyo Official Golden Voice TZ Insta, sio eh?
Yeah, official Golden Voice, yeah, TZ, yeah.
Wakufollow huko ndo kazi zinapatikana.
TikTok huko ni Golden Voice. Yeah.
Karibu tena, chochote cha kuzungumza na anayetutazama muda huu na walofika.
Bwana, kwa mashabiki kubwa zaidi ni support zao, kwa sababu mimi ndo naanza hivi. Golden Voice ni jina jipya kwenye industry. Kwa hiyo nilikuwa naomba support zao, na mimi uwezo nao. Kwa hiyo wao wakinisupport wasitegemee kuangushwa na mimi, wategemee mambo mazuri sana kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mbeya inakutazama. Eli mention sehemu kadhaa, achana na Kabwe na oh, twende sehemu kama 3 4 Mbeya wanapomtazama sasa hivi.
Na Mama Joni niachane naye. Wanangu wa Ituha, najua mnanitazama vizuri, wanangu wa Mwambene, wanangu wa Isyesye, wanangu wa Ilomba, wanangu wa Veta, wanangu wa naanza kusahau nyumbani, nitaka kusema Ilala. Wanangu wa Isanga, Mapelele, wanangu wa airport ya zamani, wanangu wa Shewa, wanangu wa Uyole, wanangu wa eti anajidada pajua.
Hata na Uyole kabisa.
Haya, wanangu wa wapi wengine? Wanangu wa kule chini Nzovwe, wanangu wa Nzovwe, kutoka Nzovwe unaenda wapi?
Kule ni sasa mimi nakukumbusha sehemu nyingine hujaitaja, afu kule kuna watazamaji wengi sana watanisikia.
Wanangu wa Mbalizi, wapi? Wanangu wa wapi?
Wanangu wa Tukuyu.
Tukuyu, wanangu wa Kiwila, wanangu wa Mwakaleli, wanangu wa noma.
Haina noma. Oya. Salute sana. Una mziki mzuri mwanangu, utafika mbali au sio?
Yeah.